Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.
Mimi naitwa Somba na hii ni Soka Base Dar24 Media. Sitaki kuongea sana, nataka nikwambie tu niko na mwamba ambaye tunashare jina la baba. Mimi katikati ya Somba na Dauka, katikati kuna Abrahamu, naye anaitwa Morris Abraham. Mambo vipi mwanangu?
Fresh kama kawa.
Kama kawaida, jina la babako ndo jina la babangu.
Wajina.
Waji na siku ambayo unaubonda pale kwa Mkapa zidi ya Niger, nikamwambia bwana Morris Abraham, kuna mtu akaniambia bwana yule ana jina kama la babako.
Awe
Nikasema ngoja nimuone, maana mimi babangu alikuwa fundi.
Asas Azam Asas.
Hongera kwa performance.
Shukrani sana.
Kutokana na muda sio rafiki, nilikuwa naomba watu ambao nitakaowasilisha ama taasisi nitakazozitaja, nilikuwa naomba isogee hapa mbele, kwa maana ya
Kwanza niambie safari yako kwa ufupi, kwa wengi ambao wanahitaji pia kufahamu Morris alitoka wapi akaingia wapi mpaka sasa yuko Serbia.
Morris kwanza ni mchezaji ambaye alikuwa katika timu za taifa vijana tangia hapo awali, ambapo nilifanikiwa kucheza timu ya taifa under 17 nikiwa kama nahodha nikiongoza Tanzania katika mashindano ya AFCON.
kwamba tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu. Uongozi kutoka Absa, uongozi kutoka Tika, hapa tutawakilisha watu watatu, na kama kutakuwa kuna uwezekano, nilikuwa naomba waje watu watatu watatu.
Pia nilikuwa katika kituo cha Alliance jijini Mwanza. Baada ya hapo nikacheza under 20, pia nikafanikiwa kuweza kupata trial Serbia katika klabu ya Spartak.
Lakini pia mbali na hivyo, nilikuwa naomba uongozi wa Azam Complex ama Azam Football Club wasogee hapa ili tuende vizuri kabisa.
Kwa hiyo safari yangu ya maisha ndio ilianzia hapo. Katika trial nilifanikiwa na nikaweza kupata contact katika ile klabu ambayo niko na hudumu mpaka sasa hivi.
Uongozi wa Robi, uongozi wa Kibiti na madaktari, bila kumsahau Mr.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kuweza kupita katika timu za vijana japokuwa ugumu upo?
Alfred naye asogee hapa ili tuweze kufanya lile zoezi letu la zawadi, alafu baada ya hapo tutakapo
Mimi napenda tubadilishe, tutoe ugumu tuangalie ule urahisi.
Naamini ni kumaintain tu performance ambapo nilikuwa nafanya vizuri tangia awali, lakini nikawa na ile hali ya kumaintain performance yangu ambapo kila mchezo, kila camp tukiitwa timu ya taifa, performance yangu ilikuwa ina improve.
tunaambiana mwaka huu ulikuwa ni mwaka, lakini mwaka mwingine utakuwa ni mwaka zaidi. Lakini mbali na hivyo, kupitia ama kwa niaba ya uongozi wa Azam Complex sambamba na uongozi wa Azam Media, nilikuwa napenda kutoa shukrani za dhati kwa wote ambao wamejitokeza.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho kilinifanikisha mimi kuweza kudumu katika timu za taifa za vijana mpaka katika timu kubwa ya senior nikaweza kupata nafasi ya kuitwa.
Aliyegundua kipaji cha Morris ni nani?
Uongozi wa Asas, tafadhali sana nao
Kipaji cha Morris bwana hiki kitambo. Muda mrefu
Kuna mtu yule lazima, kuna mtu ambaye anakusupport bwana, viatu bwana, una ubonda bwana, achana na hizi mambo, wekeza kwenye mpira.
kumradhi, tulikuwa tumewasahau, tunaomba msogee.
Wapo watu kama hao.
Uongozi wa Asas, Absa, Tika, Azam, Robi na uongozi wa Kibiti na madaktari wake,
watu hapo kusema kweli nilikuwa nacheza chandimu, mpira wa makaratasi, amini kila mtu anaujua. Lakini
Wapi alikuwa?
bila kumsahau Mr.
ilikuwa Tabata, nilikuwa nacheza cheza, lakini ikifika weekend Jumamosi Jumapili nilikuwa napenda sana kwenda kucheza sehemu moja hivi panaitwa Tabata Relini, kuna uwanja kule.
Alfred. Tafadhali sana kwa wale ambao tutakuwa tumewasahau, hii ndio ratiba ambayo nimepewa.
Wanacheza lakini ni lika kubwa.
Lakini pia nilikuwa nimeishia njiani kwa kile ambacho nilichokuwa nakiorodhesha.
Mimi kipindi hicho nilikuwa mdogo miaka 7 sijui 8.
Kwa niaba ya uongozi wa Azam, hapa ambapo nasimama mimi na kuwashukuru wote ambao wamekuja na kuunga mkono kile ambacho kilichokuwa tunakipambania.
Kwa hiyo nilikuwa napanda nikienda Jumamosi Jumapili naenda kucheza pale, lakini wale sababu walikuwa ni wakubwa, yaani watu wazima kabisa wanacheza mpira pale. Kwa hiyo wananiambia wewe nenda nyumbani, bwana nenda kanyonye.
Kikubwa tu hatuna cha kuwalipa.
Wewe muda wako bado, ukifika muda wako utacheza. Lakini kuna
Mwenyezi Mungu mkubwa na ni mmoja, inawezekana leo ikawa kwa
Ilikuwa ni kukatisha tamaa.
ilikuwa ni katisha tamaa kusema kweli, ilikuwa kama inanimotivate sababu kila siku wakinifukuza lazima kesho yake nirudi, kama ni Jumamosi, Jumapili tena wananiona pale.
wenzetu, lakini kesho ikawa ni kwetu sisi. Hivyo basi tumefurahia na mmeonyesha moyo wa ajabu sana kukimbilia ndugu zetu ambao wana upungufu wa kile ambacho kimewasilishwa.
Kulikuwa na kocha mmoja sasa hivi marehemu, Mungu amrehemu, Mzee James ambaye alikuwa pale.
So nao tulikuwa tunamkaribisha mgeni rasmi wa shughuli hii hapa ambaye ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa awamu ya tatu, ndo ambaye anasogea katika jukwaa kuu na kumaliza shughuli hii.
Alikuwa kila wakicheza wakipanga lazima mimi nipange nicheze tu timu yoyote, niwe kama Newton nizurure tu uwanjani. Pia kulikuwa na kaka mmoja anaitwa James, sijui sasa hivi nimepoteza mawasiliano naye, ndio alikuwa ananisupport sana, alikuwa ananinunulia viatu katika muda huo.
Tulikuwa tunaomba wasogee pale wahusika ambao waliambiwa wafuate kile ambacho nini kinaendelea.
Yaani ni mtu ambaye alikuwa anathamini sana kipaji changu. Kwa hiyo katika hapo ndo safari yangu ilipoanzia. Sababu mimi nilikuwa sipendi sana mpira wa makaratasi, nilikuwa napenda gozi, lakini katika muda huo watu wengi ambao sana walikuwa wanacheza mpira wa gozi, wengi sana walikuwa wanapenda mpira wa makaratasi katika lika langu.
Kumradhi, ni rais wa awamu ya nne
Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa ananisupport, anani-inspire.
DJ Fighter.
Ndio safari yangu ilipoanzia hapo.
Watu wanasema kucheza barani Ulaya si kazi rahisi. Tofauti na Tanzania mazingira. Tushazoea ukitoka mazoezini utarudi maskani utapiga story.
Fighter.
Kule kila mtu yuko busy na shughuli zake. Maisha ya mpira kwa upande wa Serbia yakoje?
Tafadhali security pamoja na watu ambao tupo humo ndani.
Maisha ya mpira kwa upande wa Serbia kwa sababu ni professional, kwa hiyo ni maisha tofauti kabisa, hali ya hewa, time za mazoezi, lazima ratiba za klabu, vyakula, kila kitu.
Kwa wale ambao hawahusiki tofauti na waandishi wa habari, nilikuwa naomba tusogee nje ya geti. Hapa nazungumzia steward, tunaomba mtusogezee watu wetu nje ili tuweze kuendelea na shughuli yetu, kwa sababu tumekuwa ni wengi sana.
Lakini pia kiujumla kwa sababu ni professional, wamekuchukua mchezaji kutoka nchi mbali na kwao Afrika, wana expect kitu kikubwa sana wakafanya kwenye klabu yao ili iweze ku maintain.
Steward ambao wanahusika na shughuli hii, tulikuwa tunaomba kupunguza watu ambao wapo tu bila shughuli maalum.
Kwa hiyo naamini ni ku maintain kucheza Ulaya ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo, kwa sababu ni vitu vingi sana wana expect kutoka kwako wewe ambavyo wanavihitaji kwa wao ili uweze kubaki katika klabu, ili uweze kupata klabu nyingine uendelee kucheza katika soka la kulipwa barani Ulaya.
Hivyo basi tulikuwa tunaomba tusogee pembeni ili kupisha zoezi la upigaji picha. Hapo wanaohitajika katika stage ni Absa, Tika, Azam FC uongozi wao, Robin uongozi wa Kibiti na madaktari wake, bila kumsahau Mr.
Performance yako katika timu ya taifa kwenye mchezo dhidi ya Niger ilikuwa ya ajabu. Watu wengi walipenda sana performance yako, ilikuwa nzuri sana.
Alfred sambamba kabisa na Asas.
Niambie, kabla ya mchezo kitu gani wewe moyoni kilikuwa kinakufukuta?
Safi.
Kwanza kabla ya mchezo mimi kitu ambacho kilikuwa kinanifukuta ni kwa sababu ni mechi kubwa, sio mechi ya kirafiki, ni mechi ya mashindano ya kufuzu AFCON.
Jamani, tulikuwa tunaomba waandishi wa habari tukae upande mmoja ili tuweze kupata kitu ambacho kipo bora, kwa maana ya kwamba hii show iko live na bado haijaisha.
Alafu ni mchezo ambao Tanzania wanauhitaji, lazima tupate ushindi.
Tafadhalini sana tufuate utaratibu.
Hatuhitaji suluhu, hatuhitaji kufungwa. Tunataka tu ushindi. Kwa hiyo ni mechi ilikuwa mechi kubwa, mechi ya ushindani.
Meneja DJ Fighter,
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo mwanzo nilikuwa nipo nervous sana kwamba naenda kucheza huu mchezo.
Master.
Na mwalimu aliniandaa wiki nzima kwamba Morris, naona kubwa huu mchezo, lazima unaenda kucheza.
Mwalimu Amruchi.
Yes, kwa sababu nilikuwa nafanya vizuri mazoezini na yeye alikuwa anavutiwa na kila mmoja hapo.
Alikuwa anavutiwa. Kwa hiyo nilikuwa napata wasaa na kaka zangu kina Imidi, kina Samata, Banda, walikuwa wananiambia usiwe na pressure nini, mchezo mkubwa sawa.
Ulikuwa na pressure?
Hapana, yani kwa sababu ni mchezo wangu wa kwanza, okay, ukizingatia mchezo wangu wa kwanza, kwa hiyo kuna vitu na expect kitu, okay, nitaenda kufanya hiki, nitaenda kufanya hiki. Unajua unajiandaa mwenyewe kisaikolojia. Kwa hiyo unapopata pia maneno ya kaka zako wanakuandaa pia na wewe, kwa sababu wanacheza michezo mingi sana, wana experience kubwa sana. Kwa hiyo nimewasikiliza wao, nimemsikiliza mwalimu pia, nikatuliza pressure na maana nikaweza kufanikiwa kufanya performance ambayo nimefanya katika mchezo uliopita.
Basi safi, utaratibu uko hivi kama tulivyoelekezana mara ya kwanza. Uongozi
Unaingia uwanjani katika ule mchezo, dakika ya kwanza tu unatazama Watanzania huku, Watanzania huku wanakutazama, benchi la ufundi limekupa nafasi.
wa ABSA hapa anakuwa anazungumzia DM ambaye ndo atakabidhisha ama atakabidhi zawadi kwa mgeni rasmi wa siku ya leo, Rais
Kwa namna gani ulikuwa unajiona una deni kwa Watanzania katika mchezo ule?
Na mimi nilikuwa na deni kubwa sana kwa Watanzania kwa sababu ni kipindi kirefu sijaweza kupata nafasi, afu ndo mara yangu ya kwanza, afu pia nipo kwenye first 11.
wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ndo ambaye atakuwa anapokea zawadi hiyo
Naamini so watu wengi sana ambao walikuwa wananifuatilia, so watu wengi sana ambao walikuwa wananijua.
kutoka kwa ABSA. Hapa tunaanza kutoa zawadi, alafu ndio tunapewa zawadi.
Kwa hiyo kila mtu lazima atakuwa yupo excited kwamba huyu Morris ni nani ambaye yupo leo kwenye first 11 ya Taifa Stars.
Tafadhali uongozi wa ABSA popote mlipo, twendeni na muda, tupo nyuma ya muda.
Kwa hiyo kila mtu anatamani kuona kitu gani kimenifanya mimi kuwa pale. Kwa hiyo nilikuwa na deni kubwa sana kwao kuwaaminisha kwamba kitu hiki ndio kimefanya mimi niwe pale.
Uongozi wa ABSA,
Pia hata kabla hapo niliongea na mwalimu kabla ya mechi ile, niliongea naye mwalimu nikamwambia kwamba alikuwa ananiuliza kuhusu mchezo upo ready kwa mchezo wa kesho.
asante sana dada Ellen. Jamani, picha ndio muda wake, lakini pia tumesema waandishi wakae upande mmoja ili kuweza kupata matukio vizuri, kwa maana kwamba kama tulivyoelekezana, hii
Nikamwambia kitu ambacho nahitaji mimi ni chance, nipe tu nafasi nikakudhihirishe, nikakuprove kwamba niko tayari kuichezea, kuibeba bendera yangu ya nchi ya Tanzania.
Niambie kwenye ule mchezo baada ya kumalizika, kwa sababu zilitoka taarifa kutoka kwa kocha msaidizi wa timu ya Niger kwamba tutaenda kuachia Uganda watufunge kwa sababu hatukupenda namna ambavyo tumepoteza kwenye mchezo dhidi ya Tanzania.
sio inaruka live. Tafadhali msisogee mbele. Waandishi, asanteni sana. Makofi mengi kwa ABSA. Safi sana. Zoezi linalofuata time hii hapa, tulikuwa tunaomba tuje kuwakilisha vijana mwenye babu, jamani, msaidieni.
Kwa kweli pia hii kama mchezaji unaona ina afya katika soka?
Hiyo kusema kweli haina afya katika soka, lakini sisi kama wachezaji ambao tunapaswa ni kwa sababu tuna mchezo mmoja mkononi umebaki, ambao mchezo against Algeria ni mchezo mkubwa sana.
Ndio, tupo kwenye michezo, tuvumiliane. Lakini kipindi hicho nimeambiwa kwamba kwa yule ambaye atamaliza kupiga picha atakuwapo anampisha mwenzi wake ama wenzie, ili tuweze kuendelea na zoezi lingine.
Kwa hiyo sisi ni kujiandaa na kufocus na mchezo wetu unaokuja. Sisi hatufocus tena na Uganda, hatufocus tena na Niger kwa sababu tumemaliza michezo nao. Mchezo ambao umebakia ni mchezo against Algeria, ni mchezo mkubwa, kwa hiyo ndo tuna focus na mchezo huo.
Na tunahitaji sare ili kuweza kujiweka katika nafasi nzuri.
Lakini pia time hii hapa, hii ni zawadi kwa Samakiba sambamba kabisa
Unawaambia nini Watanzania kuelekea huu mchezo?
Mimi nawaambia tu Watanzania wasitoke kutusupport, waendelee kutusupport.
kwenda kwa mgeni rasmi kutoka kwa Samakiba na Doris Morrison Foundation, ndiyo hiyo hapo inayokabidhiwa.
Mchezo ni mkubwa ambao upo mbele yetu, kwa support yao ndio ushindi wetu sisi. Support yao ndio sisi itatusaidia tuweze kufuzu katika michuano ya AFCON hapo mwakani.
Makofi tafadhali.
Leo tumeona kulikuwa na mchezo timu Samata, timu Kiba. Panapo majaliwa pengine kuna kitu chochote umekiona hapa unajifunza na unataka kufanya kama hivi?
Hiyo ni zawadi kutoka kwa Doris Moren ndio ambayo imekabidhiwa.
Mimi nimejifunza kitu kikubwa kwa sababu Brother Samata ambacho anakifanya hapa ni kitu kikubwa sana, sio kitu kidogo. Watu wanaweza wakajua ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa sana. So kila mtu ambaye anafanikiwa anakumbuka kurudisha katika jamii, ambapo kitu anakifanya Samata na Alikiba hapa ni kitu kikubwa sana, kwa sababu wao wanaikumbuka jamii.
Zoezi linalofuata time hii hapa ni medali.
Yaani achana mbali na wao kufanikiwa, lakini bado jamii wanaikumbuka. Watu wengine wakifanikiwa hawaikumbuki jamii. Kwa hiyo wanachokifanya hapa ni kitu kikubwa, tunatuinspire sisi kama vijana, ambapo tunakuja baadaye tunajua kwamba tumetoka kwenye jamii na jamii ina uhitaji, lazima turudishe katika jamii.
Sawa, nimeelekezwa kitu kimoja.
Kwa hiyo wanachokifanya hapa Alikiba na Samata ni kitu kikubwa sana.
Tulikuwa tunahitaji picha ya ukumbusho kutoka kwa mchezaji bora na wageni rasmi.
Nawapongeza na wanani inspire sana katika hilo.
Pengine kwa kumalizia, unawaambia nini vijana ambao wanatamani kucheza barani Ulaya nje ya Tanzania lakini wanaona kama kuna ugumu hivi?
Bwana Sopo, popote ulipo,
Mimi naamini katika hilo kwamba ni mchezaji mwenyewe kujiandaa mentality na mwenyewe umejiandaaje. Kwa sababu mtu ukiwa na naamini mtu ukiwa unakihitaji kitu lazima utafanya kila juhudi kuweza kukifikia kitu ambacho unakihitaji.
kipindi hicho atakuwa anapokea zawadi yake ya uchezaji bora ambayo ni shilingi 300,000 za Kitanzania.
Kwa hiyo naamini ni wao tu kujiandaa, kuwa na nidhamu, kuwasikiliza wakubwa wao ambao wamewatangulia, ambao wataweza kuwashauri kwamba kufanya hii njia hizi ni njia sahihi ambazo zitakufanikisha kufikia malengo yako.
Faisal
Naamini watafanikiwa kwa sababu ni nchi yetu ni nchi ambayo ina vipaji, lakini misingi tu ndo wengi hatukupatiwa.
anakabidhiwa tuzo ya uchezaji bora kutoka kwa Monira Stylish.
Kwa hiyo misingi ni kitu ambacho sawa, ukienda Ulaya watakuandaa kimisingi na utafanikiwa kucheza, lakini mwenyewe talenti yako inabidi ujue kulinda talenti yako, uwe na juhudi, ujitume, pia tusimsahau Mungu.
Makofi tafadhali, na shilingi 300,000 za Kitanzania.
Mungu ndo kitu cha kwanza na kitu kikubwa sana.
Bwana, kuna taarifa zinaenea kwamba mchezaji wa Yanga ambaye ni raia wa Ghana yupo kwenye mchakato, inadaiwa kwamba yupo kwenye mchakato wa kutaka kubadili uraia kuwa Mtanzania.
Zoezi linalofuata ni kukabidhisha vifaa tiba.
Kama itatokea itakuwa kweli, nyinyi kama wachezaji wa timu ya taifa, kwa namna gani mnaona pengine kuna mchango wa Morrison katika timu ya taifa kama atakuwa na vigezo?
Jamani, tunaomba waandishi tusogee hapo ili tuzione vifaa tiba ambavyo vimekusanywa na kupatikana.
Mimi ni mchezaji, mimi kazi yangu kucheza.
Tafadhali waandishi, turudi nyuma kidogo kupisha matukio yetu yaende sawa sawia.
Naamini hilo kuna watu ambao hawakulizungumzia, ambao wao wameona labda anafaa kwa kubadili uraia kucheza katika timu yetu ya taifa. Naamini wao ndo wana usemi zaidi katika hilo.
Vifaa tiba ndio kitu ambacho kinachofuata sasa hivi.
Mimi ni mchezaji tu, mimi ambaye nimeitwa katika timu ya taifa kuitumikia, labda next time sitokuwepo.
Mgeni rasmi atavikabidhi wahusika
Kwa hiyo Sidhani kama nipo kwenye kulizungumzia hilo.
Pengine kama mchezaji tu unavyoona mchezaji mwingine kutoka taifa jingine anatamani kuwemo katika kundi ama miongoni mwa Watanzania, lakini pia akiwa Mtanzania anakuwa nafasi kama anaitwa, anakuwa nafasi ama anakuwa sehemu ya timu.
ambao ni uongozi wa Kibiti na madaktari wake, bila kusahau Mr. Alfred na ambao wataongoza
Kwako wewe hii unajivunia kwa kiasi gani?
Sawa, kwa sababu kavutiwa na taifa letu, anatamani kuwa katika taifa letu.
kipindi hicho. Tulikuwa tunaomba makapteni Alikiba, Sokoma na Samata tusogee pale juu ili kwenda kukabidhisha vifaa vyetu ambavyo tumevikusanya katika harambee
Ni taifa zuri ambao kila mtu labda akija hapa anavutiwa, hata wageni wakija kutoka nje hapo hapa wanavutiwa. Kwa hiyo kama anataka kuwa Mtanzania, tunamkaribisha katika Utanzania.
Mimi nikushukuru sana.
yetu.
Asante sana.
Bwana, mimi naitwa Somba, nilikuwa na Morris Abraham, tumezungumza mengi sana.
Tafadhali tuwae kidogo Kiba Samata.
Nyuma ya kamera anaitwa Paul Baisa. Bye bye.
Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali kutoka Dar24 Media.